Bwana, naitwa Abidadi, ni producer Bongo Flava, aka Baku Master. Leo hii nipo na Bozen. Kwanza kabisa nawashukuru kwa ufikaji wenu hapa leo hii, siku ya leo Ijumaa tarehe 25. Ni siku ambayo nilitegemea ufikaji wenu, nashukuru mmefika. Lengo lilikuwa ni kumuintroduce au kuintroduce bidhaa au kumtambulisha msanii mbele yenu nyie wananchi. Ni kijana ambaye nimeona ana uwezo mkubwa na anahitaji pia kusaidiwa au kushikwa mkono, nikiwa na maana kusaidia sio kwamba katika engo ya kumsaidia tu kisha aende, no, ni kwa lengo la biashara. Kwa hiyo ni msanii ambaye namwamini na makutano yetu tulikutana katika harakati
Do se naitwa Mage.
do
Oh yeah, yeah. Eh, handsome, handsome, oh yeah, handsome.
Fulgence. Tunaendelea tu. Leo hii tumekutana hapa kwa lengo la kutambulisha au kuzitambulisha nyimbo pamoja na msanii. Bozen nimemfahamu vipi? Bozen ni kijana ambaye talent sana. Nadhani baada ya kurelease nyimbo tukitoka hapa nadhani tutasikia uwezo wake na makutano yetu. Kama mnavyojua harakati za kazi zetu za mziki. Ni msanii ambaye pia ni mwandishi. Tulikutana kama kawaida katika harakati zetu za studio. So na mimi nilikuwa na lengo pia la kutafuta kijana ambaye nitasafiri naye kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa nikitoa tu sound za wasanii wengine, sound za wasanii wengine. Kwa hiyo imefika sasa ule muda mwafaka wa kushika sasa vipaji ambavyo naamini vitakuwa ni mchango mkubwa katika tasnia yetu ya Bongo Flava. Kwa hiyo Bozen tumekutana studio. Naamini tuliwasiliana, alikuja kwa lengo la kuandika nyimbo. So uwezo wake niliupenda, nikaona huyu ndo kijana ambaye atanifaa na niweze kumleta mbele yenu nyewe wa Tanzania ili muweze kushare naye kitu ambacho yuko nacho. Yeah.
Kwanza ningependa kuwashukuru watu wote ambao wamefika kwenye kulifanya hili jambo kuwa kubwa na kulisapoti. Mwenyezi Mungu awasimamie kwa sapoti yenu, nashukuru sana. Nadhani nimekutana na kitu kikubwa ambacho sikutegemea au tofauti na pale nilipowaza, basi nyie mmefanya zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amewafanikisha kuja. Nashukuru kwa hili. Mimi ningependa kusema sina mengi sana ya kuongea, ila ningependa kusema kwamba nimejifunza kitu kikubwa sana kwa muda ambao nimekutana na Bwana Abidadi kwenye harakati za mziki. Tulikutana studio na sikutegemea nini naenda kukutana nacho, ila kwenye utafutaji wenyewe wanasema tukifanya tufanye kama hatufanyi tena. Namshukuru Mungu nilifika kwenye studio za Mando, pale ndipo nilikutana na Abidadi, lakini lengo ilikuwa si kurekodi, nilienda kwa ajili ya uandishi. Kwa ambacho nilikifanya, yeye aliona kuna kitu pamoja na uongozi wa Mando wakakaa. Ilikuwa ni surprise, sikuwa najua chochote kwa sababu ulipita muda tangu nimeondoka, nilikuwa naendelea na mishe zangu nyingine, lakini siku ndiyo alinipigia simu Abidadi, nilishangaa, akaniambia fika ofisini, na tulianza safari ya majadiliano mpaka leo tumefika hapa tulipo. Nadhani kuna vingi sana nimejifunza kupitia kwake, kupitia Mando. Naamini tutafanya makubwa, na pia yani nashindwa kusema vingi, labda tu mimi niseme support yenu muhimu sana, naihitaji kama ilivyokuwa leo, kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea. Nahitaji sana zaidi ya hapa hiki ambacho kimefanyika. Nilitamani kulia lakini na aibu, ila nimefurahi na nashukuru sana. Mimi nawakaribisha na waahidi tutafanya makubwa, na waahidi tutafanya makubwa.